Kulizungumza. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Safi.
Okay, mama, tunakuona ukiwa ni mnyonge sana na tumejaribu kuzungumza na wewe mara kadhaa. Inaonekana hali uliyokuwa nayo inakuwa si njema sana kifamilia. Na jambo ambalo linakusumbua zaidi ni hawa watu ambao wana imani za kishirikina ambao kwa sasa hivi unawachukia sana. Ni sahihi?
Ni kweli.
Okay, sawa. Sasa unajua kuna kitu mama sijakielewa hapo. Unawachukia sana hawa watu ambao wana imani za kishirikina. Bila shaka na wewe mwanzo ulikuwa hivyo.
Ni kweli nilikuwepo huko. Lakini mwisho wa siku nikaona sina faida naupata.
Ulikuwepo huko, lakini mwisho wa siku ukaona huna faida ambayo unaipata. Kivipi hapo hatujaelewa?
Nilikuwa nimepotea, yani kabisa unaona kuna sehemu unakaa unasema huku nilipo sasa hapa ni fine, ngoja kwanza nitoke. Sababu kule nilikuwa utumwani, unaishi yani kwa masharti, unaishi kwa kupangiwa yani. Yani unaweza mara ufanye hivi, uchinje kuku, ufanye hivi, yani vitu yani mambo mengi. Sasa nikasema kwa nini niwe mtumwa hivi? Nitaishi huku mpaka lini? Na nini hatima yangu? Unajua kama binadamu kuna kipindi inabidi sasa ukae ujiulize, hivi ni nini huku ninapoenda wapi?
Yes.
Kwa nini sitoke huku nilipo nielekee njia nyingine? Basi ndio nikachukua maamuzi hayo. Ndio hivyo nikatoka. Sasa hivi niko huku nina amani, sina sadaka za ajabu ajabu, namtolea tu Mungu. Unaona eh? Kama nimepata mwenyewe namtolea Mungu katika fungu langu hata la 10, basi maisha yanaenda na kutoa sadaka ya halali kuliko kule.
Okay, sawa. Unasema maisha yanaenda na unatoa sadaka ya halali kuliko kule. Sijaelewa, kwani huku kanisani sadaka unaitoa na kule mambo ya shirki sadaka ulikuwa unaitoa, ina maana kule si halali?
Hapana, huku namtolea Mungu.
Na kule ulikuwa ukimtolea nani?
Si hayo mashetani hayo.
Mashetani unayapa pesa?
Si ndio kama hivyo matoleo makafara yake, mara sijui uchinje kuku, mara sijui ufanye hivi, yani kila kukicha mambo tu ya ajabu yani.
Ase, na ni nani ambaye alikupeleka kwenye ile imani ya kule ya mwanzo ambao ulikuwepo, ile imani ya kishirikina?
Ni nani rafiki yangu huyu nilikopo naye Mama Adija. Yeye ndo alinishawishi, lakini mwisho wa siku nikasema inabidi unaambua, inabidi ujiongeze. Mtu anapokuambia kitu inabidi utubiri akili yako. Basi na mimi nikajiongeza.
Aha, kwa hiyo kumbe Mama Hadija ndiye ambaye alikupeleka katika maeneo hayo.
Na Yesu ndo alinifanyia ule ushenzi wake mpaka nikamchukia mpaka mtoto wangu.
Okay, jambo kubwa kabisa ambalo lilikufanya utoke kwa Mama Hadija na urudi huku katika msimamo wako wa kawaida ni lipi?
Unaona? Kuhusiana na familia yangu.
Ehe.
Nimeitesa sana familia yangu kwa muda mrefu. Afu watoto wangu wameishi kwa shida. Na yale mambo niliyoona juu ya Juma basi ndo kabisa ndo ikanisukuma zaidi.
Okay, umeitesa familia yako kwa muda mrefu kivipi?
Si kama hivyo watoto wangu una la nao. Yaani unajua familia isipokuwa na amani unawatesa kwa sababu watoto wanatakiwa wapate upendo wa mama.
Okay, na wewe ulivyokuwa kule katika ile imani ya kishirikina, ulikuwa ukishirikishwa kabisa katika mambo yale ya kichawi kabisa ambao walikuwa nayo, au ndo ilikuwa juu juu tu kama ambavyo tulikuwa tukikiona ukishadadia vitu ambavyo huvijui?
Nilikuwa tu juu juu, yani sijaingia ile ile kabisa, hapana. Hii swala walitumia kama kunipumbaza mimi niwasikilize mimi kuliko familia yangu. Hicho ndo alichokitumia. Lakini sio kuniingiza kama alivyokuwa Mama Salama, Mama Anani, Mama Adija na Mama Hasani. Tofauti.
Ila Mama Salama naye hatuna uhakika kama ameingia, ila ni mtu tu ambaye anafuatilia tu, anaenda kwa waganga, vitu kama hivyo. Ulikuwa hivyo au ulikuwa zaidi ya hivyo?
Nini hatima yake unapofikiria kwa Mama Salama? Hatima yake ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku unakuwa mshirika automatically, mwisho wa siku unaingia kabisa automatically. Kwa sababu kile kitu kishaingia sasa katika damu. Unaona huku sasa bora niwe kabisa mwenyewe najifanyia tu mwenyewe mambo yangu itakapokuwa. Kwa sababu si ndio kitu kinaanza kidogo kidogo. Basi naye pia ajiandae, mwisho wa siku atakuwa humo, ataingia humo.
Aha.
Okay, sawa. Mara baada ya kutoka katika imani ile na kurudi katika imani hii nyingine sasa, nini ambacho unakiona ni cha tofauti ukilinganisha na kile cha mwanzo?
Yaani huku sasa hivi nilipo kiukweli, yani nina amani. Yaani nina furaha zote. Siishi kwa mashaka. Yaani ninaishi kwa kuamini. Yaani tumaini langu kubwa kumwamini kwamba Mungu yupo. Mwanzo nilikuwa napotea. Unajua kuna kipindi unafanya vitu unaona dunia yote ni yako kama Mungu hayupo. Lakini kumbe nilikuwa nakosea. Sasa hivi najua kweli kama Mungu yupo. Yaani nina hofu juu ya Mungu wangu.
Aha. Okay, kwa hiyo kumbe sasa hivi unaona kabisa kile ambacho ulikuwa ukikifanya mwanzo ni cha tofauti na ulikuwa katika njia iliyokuwa mbovu zaidi. Okay, unachukua jitihada gani sasa hivi kuwashauri watu ambao bado wako katika imani za kishirikina waweze kuachana na hizo warudi katika upande huu mwingine?
Yaani kikweli mimi nawaambia wanapotea. Yaani huko walipo wanapotea, warudi huku. Huku ndo nilipo mimi kuna raha. Nyinyi huko mlipo mnapotea. Mama Salama, Mama Adija, Mama Hasani, huko mlipo mnapotea. Yaani mwisho wa siku mtazidi kuwa watumwa kwa kumtumikia shetani. Kwa nini usiwe mtumwa kumtumikia Mungu wako? Wanapotea huko walipo.
Lakini hata wao pia wanasema nyie mnapotea huku. Sasa tumwamini yupi hapa?
Yaani mimi hapo we mwenyewe sasa mwandishi, akili yako itakunani umwamini nani kati ya mimi au na kina Mama Adija? Hapo sasa ni wewe mwenyewe, siwezi nikwambia eti umwamini nani. Ni kama bahari, yani viwimbi vidogo vidogo havinisumbui hata kidogo.
Upimiki. Oe, Mama Adija na Mama Hasani kwa ukubwa ule waliokuwa nao unatuambia ni viumbe vidogo vidogo.
Kabisa hawanisumbui.
Aha. Okay, sawa. Huku uliko sasa hivi unafanya huduma gani kubwa zaidi hapa kanisani?
Mimi sasa hivi kwa sababu unajua mimi niko katika upande wa pili. Unajua mimi sio Mkristo unajua mimi. Lakini kwa sababu wote ni Mungu ndio huyo huyo mmoja tunamtumikia. Imani yangu imenikita huko. Kwa hiyo sijafikiria maamuzi mengine ila isipokuwa tu nimekuwa tu hivyo automatically yani.
Aha. Ase, sawa, mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea kufanyika huko. Okay. Sasa hivi hebu wape neno wale wakina Mama Hasani, Mama Adija, Mama Salama na wale wengine wote ambao wanafuata katika ule mlengo wa kishirikina kama ushauri vile.
Yaani mimi ushauri wangu tu ni kuambia, kauli yangu kubwa ndo nawaambia kila siku sitoacha. Embu huko mlipo tokeni. Hebu kwanza kumbukeni nyinyi ni nani kwanza. Mmetoka wapi na hatima yenu nini mnapoenda. Kwa ukishajifikiria hivyo mwisho wa siku utaacha kila kitu.
Kwa hiyo kwamba waweze kuacha kule na ni imani yao hiyo ambao wanaiabudu.
Waache kwa sababu gani? Unajua kuna kipindi inabidi ufikirie mwanzo ulikuwa wapi na sasa hivi uko wapi, unaelekea wapi. Kwa hiyo ukishajijua ninaelekea wapi, kwa hiyo inabidi uwe na hofu.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo kuacha?
Inategemea. Kila mtu ana nani yake. Unajua mwisho wa siku ni kujiendekeza tu na nafsi. Kila kitu ukiamua, hata ukisema labda mimi navuta sigara, kama ulikuwa unavuta 5 utavuta 1 leo. Hivyo hivyo, huwezi kuacha kwa mara moja. Utapunguza tu, mwisho wa siku utatoka kabisa.
Na baadaye itaachwa kabisa.
Utaacha kabisa.
Okay, kama wakija kanisani unawakaribisha au unajiandaa kuwafukuza?
Kwa mikono yote.
Utawakaribisha.
Yaani kwa mikono yote kiukweli, yani nitapokea.
Na saizi huongei nao?
Unajua mimi sina chuki na mtu. Kiukweli. Yaani sina chuki ya binadamu mwenzangu, simchukii.
Okay. Okay, neno moja sasa kwa watu wote.
Mimi ninachowaambia tu jamani, hebu kwanza tutokeni huko. Yaani sina cha kuwaambia zaidi ya kuwasisitiza huko wanapotea, warudi huku mimi nilipo. Kwa Mungu kuna raha jamani. Hebu mkuje huko kwanza.
Okay, sawa. Tuache imani za kishirikina tuweze kurudi katika upande mwingine, ndivyo ambavyo wanamaliza. Karibu, endelea kuwa pamoja nasi. Asante.